Maradhi aina nyingine, ma yalzamu almaridha maradhan la yurja buruhu, yale yanayomlazimu mgonjwa mwenye maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Yani huyu ni mgonjwa ambaye kila ukimwangalia wewe wasema huyu ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani hakuna ujanja hapa, isipokuwa Allah ashushe nini? Rehema zake. Lakini ukimwangalia maradhi aliyokuwa nayo unasema hapana, nusu yuko duniani, nusu yuko akhera huyu. Sasa tunaangalia hukumu ya mtu mwenye maradhi aina hii ambayo hayatarajiwi kupona. Idha aftara, pindi anapokula, man kana bihi maradhun, yule ambaye atakuwa na maradhi, la yurja buruhu, hayatarajiwi kupona kabisa. Ka an yakuna maradhuhu muzminan, kama mfano maradhi yake ni ya muda mrefu, yani muda mrefu shekhe ameumwa, bado nyinyi mnatarajia atapona tu. Kwa Allah lawezekana, si ndio? Kwa Allah lawezekana, lakini kwetu sisi wanadamu tumemwangalia, tumepiga mahesabu, tunasema huyu haya maradhi ni ya muda mrefu, maradhi ya miaka 10, huyu atakuja kupona kweli? Huyu atakuja kusimama kweli huyu? Sasa mtu wa aina hii ikawa amekula, fa innahu yut'imu an kulli yawmin miskina, huyu atalisha kila siku ya mwezi wa Ramadhani maskini huyu mmoja. Umeelewa eh? Ramadhani ikiingia tu huyu mgonjwa anatakiwa kila siku alishiwe maskini mmoja chakula, biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'a. Hii ni makubaliano ya wanafiqhi madhehebu aina ngapi? Aina nne: Alhanafiya, naam, walmalikiya, washafiiya, walhanabila. Huna upenyo wa kukwepa hapo. Tumeelewana vyema hapo? Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 258, hayo utayapata. Wa fi nihayati almuhtaji ila sharhi alminhaji, kitabu nambari 3 ukurasa 189. Wadhalika, na hukumu hiyo ambayo iliyotoka hapo ya yule ambaye maradhi yake hayatarajiwi kupona, alishe kila siku ya Ramadhani maskini huyu mmoja, ilhaqan lahu bishaykhi alkabiri walmar'ati alajuzi, inakutana na hukumu ya mzee sana na yule ambaye kibibi kizee sana, hukumu yao inakuwa ni hiyo hiyo moja, ya kwamba mzee sana sawa, lakini akili yake bado ipo, na yule bibi kizee sana ambaye akili yake bado ipo, anajua hii ni Ramadhani na alikuwa mimi natakiwa nifunge, lakini siwezi kufunga kwa uzee niliokuwa nao. Hawa wanatakiwa watoe fidia, na fidia yao ni kulisha kila siku ya mwezi wa Ramadhani maskini huyu, liqaulihi jalla wa ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wasiokuwa na uwezo wa kufunga Ramadhani, fidyatun, wanatakiwa watoe fidia, taamu miskinin, kulisha maskini mmoja kila siku. Na fidia yenyewe kiwango chake nilikitaja hapa, nikasema ya kwamba nisfu swa'in, ni nusu pishi. Pishi moja ni kilo 2.5 ambayo leo watakiwa utoe kwa ajili ya zakati alfitri. Sasa hii ambayo ni pishi moja unaigawa katikati, inakuwa nusu pishi ambayo itakuwa kiasi chake ni kilo 1.25. Kila siku wewe mzee usoweza kufunga, wewe ambaye kwamba una maradhi yasiyotarajiwa kupona, unatakiwa ulishe maskini mmoja kiasi cha kilo 1.25, ima cha mchele ama cha chakula ambacho kwamba wanakula wakaazi wa sehemu ile. Nenda kwenye Suratul Baqara aya 184. Li'annahu fi ma'nahuma, kwa sababu hao wazee wanaingia kwenye maana hiyo ya mgonjwa asiyetarajiwa kupona. Labda niulize swali, ni mzee gani ambaye tunamtarajia atarudi kijana? We mzee, twakutarajia wewe utarudi shabun, kijana wa miaka 25. Hadha fil qiyasi badi, hili katika hata makisio ya akili haliwezekani, ni geni.
Lakini tutarudishwa ujanani wakati huo wa kwenda kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unarudishwa shabun, na yule mtoto wa kike shabatun. Tena unapewa nguvu za kumiliki wanawake karibu 100. Allahu akbar, Allahu akbar. Zawadi unayopewa ni zawadi ya mahurula aini, yani pepo ya chini unapewa hurula aini 72. Sikia maalim, yani wewe mmoja unamiliki hurula aini 72, kisha abakara urban ataraba mzee, yani saizi yao ni moja, alafu maziwa saa 6. Mimi nanukuu aya, usije ukasema yule shehe muuni. Sina uuni wowote, alozungumza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa za wanawake wa peponi, wafahamu mchezo ni ukikutana naye ukitoka, ukija tena mara ya pili karudishwa bikra. Sio hawa wa kwetu huku. Hufikia mahala ikawa mvua yanyesha, ukiuliza leo vipi, waambia kumeharibika, kuna mwamvuli hapo. Si ni kweli eh? Nenda kwenye kitabu Sharhu Muntaha Al-Iradati Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 475. Tunakwenda sehemu nyingine sasa. Hukmu saumi almaridhi, hukmu ya saumu ya mgonjwa, idha tahamala ala nafsihi, pindi atakapokuwa na uwezo wa kuimiliki na kuvumilia nafsi yake akiwa na yale maradhi. Yani mtu ni mgonjwa lakini ana uwezo wa kufanya nini? Wa kufunga. Ana uwezo wa kustahimili maradhi aliyokuwa nayo akafunga. Huyu naye ana hukumu gani? Idha tahamala almaridhu ala nafsihi, pindi atakapomudu, atakapoweza kubeba, kuvumilia yule mgonjwa juu ya nafsi yake, fasama, akaamua kufunga mwenyewe tu, fa innahu yujziuhu, saumu yake itakubalika, saumu yake itakubalika. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hii ni kwa mujibu wa madhehebu manne kukubaliana: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Tumeelewana hapo Sheikh? Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 303. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdul Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 338. Nenda kwenye kitabu Kitabul Ummi Lishafi'i, kitabu nambari 1 ukurasa 218. Hayo utakwenda kuyapata.